الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذنا الله منها. قال الشيخ المصنف رحمه الله وأدام النفع به وبعلومه في الدارين آمين. وعن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما قال amesema naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an bai fadli al-ma'i, rawahu Muslim. Wazada fi riwayatin wa an bai dhurabil jamali. Hadithi kutokana na Bwana Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiallahu anhuma, Mwenyezi Mungu amwie radhi na babake, wote ni masahaba wa. Qala, amesema naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amekataza Mtume Mwenyezi Mungu sallam an bai fadli al-ma'i, na kuuza na maji yaliyomzidia mtu. Maji yamezidi, tutakuja kueleza kwa tafsiri. Maji yamezidi kwa haja yake mtu akauza. Rawahu Muslimun, hadithi imepokea Imam Muslim. Wazada, amezidisha Imam Muslim rahimahullah fi riwayati, katika riwaya nyingine amezidisha nini? Hayo nakuja wa an bai dhurabil jamali, na bei ya kupandia ngamia. Tukachukua ngamia jike akalipelekwa kwa mtu mwenye ngamia dume kule, yule mwenye ngamia dume yule akataka alipwe, sema apandishe ngamia wake yule. Amekataza Mtume sallam. Wal hadithi, hadithi dalilu dalili ala annahu la yajuzu bai'u ma fadala min alma'i, haijuzu kuuza kilichozidi katika maji, an kifayati sahibi, kutokana na kile ambacho cha kumtosha yeye. Wewe ushachukua yako ya kutosha kwa haja yako, kisha kile kilichozidi ukasema unauza, haijuzu. Qala alulama, wanazuoni wamesema, wa suratu dhalika, na sura hiyo vipi? Yani sura yake hivi, ayambaa fi ardhi mubahatin maun, ni kuchimbuka katika maji, kuchimbuka ardhi iliyokuwa mubaha halali ikachimbuka maji. Fayasqi al-a'la, mtu akatumia yale maji akateka yaliyoko juu. Thumma yafdhul an kifayati, kisha akazidi yale maji akabaki kutokana na kile cha kumtosha yeye, maji akabakia. Falaisa lahu alman'u, hana uwezo mtu kuzuia yale maji aliyomzidia yeye. Sema sasa mimi nataka niuze haya, sawa chemchemu, mfahamu. Anasema wakadha vile vile, idha ittakhadha hufratan, akifanya kama shimo mtu fi ardhi, katika ardhi mamluka aliyomilikiwa, bijam'i fiha, kukusanya ndani yake, fiha maji, au hafara bi'ran, au mtu amechimba kisima tupo, mtu amechimba kisima, fayasqi minhu, atateka na kunywa maji katika ile kisima, wayasqi ardahu, na atanyeshea nini ardhi yake pale anapotaka kama na mazao amwagie. Falaisa lahu manu ma fadhal, hana namna ya kuzuia yeye kile kilichozidia, yeye atatumia na kama kwa kuna ardhi yake anataka kumwagia mwagie, na kama kwa kuna nyama yake pia anataka kwamba wapi yakizidi, haiwezekani kuzuia. Tupo. Wa dhahiru alhadith, na dhahiri hadithi yadulu, inajulisha ala annahu yajibu alayhi badlu ma fadala an kifati, ni wajibu kutoa kile kilichozidi kwa cha kumtosha. Anayo maji ya kumtosha, alafu mengine yaliyozidia ni lazima yatoe. Na watu wamekuja wanahitaji, lazima atoe. Wa dhahiru alhadithi, dhahiri hadithi yadulu, inajulisha Ala annahu yajibu alayhi badhlu ma fadal au ma fadula, toa kile ambacho kilichozidi an kifayati ya kumtoshee. Kwa sababu gani? Lishurbin, kama mtu anataka kunywa, au tahurin, au maji ya kujitaharishia, au saqi zarin, au kwa ajili ya kwenda kumwagia maji katika makulima kwenye mimea. Wa sawaun kana fi ardhi mubaha au mamluka, sawa katika ardhi tu kamanda ile kwa mubaha, kila mtu yuko huru, kaingia mtu namna sehemu kama ile kapata, anaposema basi alonzida mimi nitazuia, haiwezekani. Au ardhi mamluka iliyomilikiwa ni yake yeye mwenyewe, manake maji yamemzidia, pia haiwezekani kuzuia. Tupo eh? Sema Sheikh hapa, waqad dhahaba ila hadha al-umum Ibn al-Qayyim, ila hadhihi al-umum, amekwenda katika hii umumu hii Ibn al-Qayyim fi al-Hadi, au kitabu chake inaitwa al-Hadi. Waqala, akasema innahu yajuzu dukhulu al-ardi. Haya masala haya ndani ya vitabu vya fiqh vyetu vimeeleza, nataka kuchukua lakini sikumakinika, lakini nitachukua haya maelezo haya. Maelezo nitachukua tuje kueleza kwa uzuri, yametajwa ndani ya Fathul Qarib uzuri, ndani ya Fathul Qarib sio ya Ghayat wa Taqrib, mfahamu eh? Mtu mmoja amemzidia na matumizi yake. Tayib. Innahu yajuzu dukhulu al-ardhi, Ibn Qayyim anasema rahimahullah, inajuzu kuingia katika ardhi al-mamluka, ardhi iliyomilikiwa. Inajuzu kufanya nini? Liakhdhi al-mai, kuingia kuchukua maji, walkala, na chakula cha wanyama, ile nyasi zile. Lianna lahu haqqan fi dhalika, kwa sababu yeye anayo haki mtu huyo kufanya hivyo. Wala yamnahu istimalu wala yamnahu istimalu wala yamnahu, haimzuii yeye istimalu milki lghairi, kutumia kwa sababu ya miliki ya mtu mwingine. Haimzuii yeye istimalu milki lghairi, kutumia kwa miliki ya mtu mwingine haimzuii yeye. Ibn Qayyim anasema maneno haya, na uwezo, una wanyama wako, una ardhi, una kala ya chakula cha wanyama ndani, sio michicha na mahindi na nini, kala yenyewe nyasi zile za kula, kama ukoka kwa ajili ya mbuzi, ufahamu eh? Na pia kuna yale majani ambayo wanakula nyama, sio shamba la mtu kalima ati mtu aingia, zile tu zile, basi anaweza kuingia chukua akachukua chakula akalisha wanyama wake eh. Sema yajuzu dukhulu al-ardi al-mamluka li akhdhi al-ma'i wal-kala, kuyachukua maji, sio mtu aingie na wanyama wake akaenda kaleta fujo mle ndani ya nini, akachukue maji akapelekea wanyama wake, au kuchukua kala kile chakula manyasi nini akapelekea wanyama wake. Tupo jamaa? Ehe. Lianna lahu haqqan, kwamba ana haki fi dhalika, wala yamnahu istimalu milku, wala yamnahu, amzuie istimalu milki lghairi, kutumia kwa miliki ya mwingine, miliki ya mtu mwingine. Waqala, amesema innahu nasu, kwamba nasu sasa Ahmad, nasu Ahmad, kwamba hii ni nasu ya Imamu Ahmad ala jawazi rai fi ardhi ghairi mubaha, kwamba inajuzu kwenda kulisha kuchungia na wanyama mtu kuchunga kwenye ardhi iliyokuwa ghairi mubaha, iliyokuwa sio mubaha, lirai, kwa mchunga. Wa ila mithli, na mfano wake, dhahaba al-Mansur, huyo Mansur bil al-Mansur billahi wal Imamu Yahya fi al-hatab fi al-hutabi wal hashish. Basi sio katika si nyasi tu za kulisha wanyama, bali na katika matita ya kuni, wal hashishi, na majani kuchukua. Thumma qala, akasema innahu la faidata liidhni sahibi al-ardhi, hakuna faida kwamba utake ardhi kwa mwenye ardhi, hakuna faida. Liannahu laysa lahu man'uhu, kwa sababu hana namna ya kuzuia, hana uwezo kuzuia. Kwa nini tena utake idhni? Laysa lahu man'uhu min ad-dukhuli bali yajibu alayhi tamkinuhu, mwenye mali ile sehemu ile ni wajibu kummakinisha yule mtu anayetaka kuja ndani kuchukua mambo kama maji au nyasi au kuni. Wa yahrumu alayhi manhu, haramu kumzuia. Fala yatawaqafu dukhuluhu ala al-idhni, haisiti haishangalii kuingia kwake ati mpaka apate idhni, hahitaji idhni. Wa inama, hakika si lingine, yahtaju lil idhni, yahitaji mtu kupata idhni fi dukhuli fi dari, kuingia katika nyumba, idha kana fiha sakan, Ikiwa ndani ya nyumba kuna sakan, kuna watu wanakaa ndani, liwujubi listidhan, kwa wajibu wa kutaka idhini. Wa idha lam yakun fiha sakan, ikiwa hakuna maskani ya mtu, nyumba tu limekalia tutubu. Waqad qala ta'ala, Mwenyezi Mungu amesema, laysa alaykum junahun an tadkhulu buyutan ghayra maskuna fiha mata'un lakum. Na mata'u sasa tunapotoa hoja hata ndani ya nyumba haikalii na mtoto ndani ya nyumba ile, pengine ndani mna kisima, mna mabomba ya maji, haikaliwi mtu, hamna ndani. Sasa kaingia mtu akachukua maji ndani, au mota manyasi ndani mle mna osh kama fence vile, kaingia akachukua nini. Mambo haya bwana, sasa hivi wakati huu utakwenda jela. Fanya kupumbavu mtu. Waman ihtafara bira, na anayechimbua kisima au naharan au mto, fahuwa ahaqu bimaihi, yeye ndiye mwenye haki zaidi na maji ya pale kwenye mto ule au kisima kile. Wala yamnau alfadla an ghairihi, sasa hatazuia yale maji aliyomzidia yeye kuja mtu mwingine, mfahamu hatazuia. Na ndio ukaona zamani visima mashamba kule havijaikiwa mifuniko ikafungwa na nini, ikatoa komeo visima mashamba huko. Tujirudie, maana sasa hivi unaweza kuona mbona hii hadithi mambo mapya. Tujirudie wenyewe mashambani, visima vilikuwa viko wazi tu kwa fupi. Visima vinafungwa sasa hivi Vilikuwa visima vingine vinafungwa kwa kufuli. Maji yanapandishwa, unatumika umeme. Unapandishwa kwa wakati maji kwenye tanki lile, maji yanashuka, yamo ndani ya tanki, umepata hujapata basi. Una namna kwenda kufungua kiswichi pale, kuna nini, huna namna inakuwa. Anasema sawau kunna inal maa haqu lilhafiri la milka. Sawa tukisema ni maji ni haki ya yule aliyechimba, sio milki, kama huwa kaulu jamaat min ulama, au kunna huwa milk, au tukisema kwamba ni milki yake. Fa inna alayhi badhlu fadla, memlazimu huyu jamaa aliochimba kisima kile atoe maji yaliyozidi yale, li ghairi, kumpa mwingine. Lima akhrajahu Abu Daud, kwa kile alichokitoa mapokezi ma Abu Daud rahimahullah, annahu qala, msema qala rajulun ya nabii Allah, kuna mtu kamwambia Mtume Mwenyezi Mungu, Mtume Mwenyezi Mungu, ma shay'u alladhi la yahillu man'uhu. Kuna mtu kamuuliza Mtume sallam, kitu gani sio lazima kukizuia kitu kama hicho? Ma shay'un, ma shay'u, kitu gani alladhi ambacho la yahillu manu, si halali kukizuia kitu kama hicho. Qala alma'u, Mtume sema qala ma qala ya nabii Allah, akasema tena mtu, Mtume Mwenyezi Mungu, ma shay'u alladhi la yahillu manu, kitu gani ambacho si halali kuzuia? Qala almilhu, munyu, chumvi. Baba, munyu inaitwa chumvi. Chumvi ndio zamani madukani huko duka linafungwa, lakini mtu akitaka kwenda kuchukua chumvi dukani atachukua. Uliposikia watu naenda kuchukua tu, wala una kuweka pesa nani, mnachukua tu dukani chumvi. Chumvi ya mawe. Sasa chumvi sasa hivi ya vipakti ya kutengenezwa, utakubali wapi mtu kuchukua pakti ya chumvi dukani? Haya basi toshe kuingia ndani ya sheria kidogo, kilichobakia mtu atamalizia mwenyewe. Hadithi hii ya Jabiri anasema fiqhul hadithi la yajuzu bai'ul ma'i al-fadil an kifayati sahibi, haijuzu kuuza maji yaliyomzidia mtu na kwa mujibu wa haja yake, haja yake yashamtosha, yaliyozidi yale haijuzu kuuza. Hadithi inavyosema sawa, juzu kuuza. La yajuzu akhdhu al-ujrati ala dhirabi al-fahli, haijuzu pia kupandishia ngamia kisha ukachukua ujira. Basi na ng'ombe na mbuzi hivyo. Wasayati tafsilu kalami alfuqaha ala hadha fi alhadith alati, anasema itakuja upambanufu wa maneno ya mafuqaha wanazuoni wa fiqh Rahimahumullah ala hadha, juu ya masala haya, fi alhadithi alati, katika hadithi inayokuja mbele yetu. Tayib, tumemaliza. Tahalilu lafdhi ametuambia fadlul mai huwa almau alfadilu anil haja, maji aliyozidia mtu na haja yake ndio fadlul mai. Shatumia mwenyewe kwa haja yako, kunywa, kuogea, kuosha vyombo nyumbani, haja zako imekuzidia. Wazaid anil kifaya, amezidia na ile kifaya kumtosheleza mtu na haja yake. Min suwari dhalika, katika sura hiyo, katika sura zake hizo inakuwa mathalan birun, kisima, yakunu fi ardhi mamluka, kipo ndani ya ardhi ya mtu imemilikiwa. Kisima kipo ndani ya ardhi ya mtu imemilikiwa, kama pale shambani kwetu eleza kuna visima viwili pale, kimoja kirefu, kimoja kipana, lakini hakijenda chini. Kimoja kimekwenda chini chembamba, kimoja kipana wala hakijenda chini, na vyote vilikuwa na maji. Anasema yasqi minhu almaliku ardahu, Malik atanyeshezea ardhi yake. Fa idha iktafa, akishakunyeshezea katika ardhi yake na yeye mwenyewe akachukua yake nyumbani na nini, fa idha iktafa, tosheleza yale maji, laisa lahu manu alma, hana uwezo kuyazuia yale maji alfadhili, yani maji yaliyozidia, an talibihi, kwa aliokuja kuyataka yale maji, haiwezekani kumzuilia, itakuwa ni kosa. Wala an ya'khudha ala dhalika thamanan, wala akachukua thamani. Sawa, mimi nishatosha, lakini sasa itabidi ukichukua dele moja utanipa kitu kadhaa, dumu moja lile lita 20 utanipa 500 au utanipa 300. Haiwezekani kwa mujibu wa hadithi hii. Sawa. Na dharabu ljamali anasema nazuhu ala al-untha, kumpandishia juu ya mke, alafu mtu akachukua kitu hivi, anaona kama anatoa faida mwenyewe pale, kwa sababu pengine inaweza sibebe yule, anaweza sishike mimba yule, kwa wewe mchukua pesa tu basi, au akapata hasara akachukua mimba lakini mara akaharibu, au mtoto akatoka siku akishakufa, itakuwa kuchukua kitu wewe kule si barabara kwako, si halali. Ndio maana imeonyesha kabisa utata huo. Haya, hadithi inafuatia mbele. Wa an Umar wa ibn Umar radhiyallahu anhuma, hadithi kutoka Sayyidina Abdullah bin Umar, Mwenyezi Mungu amwie radhi. Naha Rasulullah sallam an asbi alfahli, amekataza Mtume sallam na kupandishia kwa fahali huyu dume hili. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokea na Bukhari. Asbu manake anasema huwa almau alkhariju min dhakari alhayawani inda dhirabihi wa nazbihi ala aluntha, ni maji yanayotoka kwa lile dume la hayawani lile wakati wa kumpandisha kwake na kupanda juu lile, kumpanda jike lile, maji yanayotoka yale ndio inaitwa asb. Umefahamu eh? Basi amekataza Mtume, naha Rasulullah sallama an asbi alfahli, yani nini? Kuchukua thamani ile, kupandisha, unaweza kwenda kupandisha. Zamani bado kuna ng'ombe mzee achukua anampeleka kwa Mwarabu mmoja kule mbele anaitwa Adimu, anaenda kupandisha ng'ombe wake. Sio unaona tu achukuliwa ule mtu wa shamba anakaa pale, mlinzi anamchukua baba akampandisha, ndio kupandisha. Haya hatujui unatolewa pesa kumbe utoe. Naisha kaenda kupandisha bure, inaonyesha kwa mambo haya. Kupandisha ng'ombe huko akirudi shapatiwa dawa yake. Sasa ile inatakiwa si kwa pesa, bure. Fahamu eh? Naha an asbi alfahali, Sasa anasema wa Ibn Umar radhiallahu anhum, hadithi anatoka sana Abdullah bin Umar, Mwenyezi Mungu awalie radhi na babake, qala, amesema naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amekataza Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam na asbil fahli, na kupandishia ile fahali dume ile wao bifati alaini wa sukuni sini, aini na fataha na sini na sakna, almuhmala isiyokuwa na nukta, faba'u muwahhada, kisha kuna fabaa muwahhada, kisha kuna bei iliyokuwa ina nukta moja chini. Rawahu al-Bukhari. Wa fi hadithi wa fi ma qabla, na hadithi iliyokuwa kabla yake tuliosoma, dalilu ni dalili ala tahrim istijari al-fahli lidharabi, fahamu kwamba ni kuharamisha, ni dalili ya kuharamisha kutaka kukodisha dume lile kwa ajili ya kupandishia. Wal ujratu haram, ujura huu atakaochukua malipo mtu ni haramu, si halali yake. Wa dhahaba jamaatu min salafi, wamekwenda jamaa pote na salaf rahimahumullah, ila annahu yajuzu dhalika, wanasema inajuzu illa isipokuwa annahu yastaajiruhu lidhirabi muddatan ma'lumatan, jamaa atalikodi lile dume lile fahali kwa ajili ya kupandishia kwa muda maalum. Unafahamu? Mchukue bwana, nataka nikae naye wiki moja huyu, mtie shambani kwangu kwa majiki, arushe mboko wiki alafu lirudishwe ile dume huko. Umefahamu? Haya. Au takunu dharabati maalum, au basi huyu bwana nataka apige mipigo mitano leo nitamleta tena kesho, kila siku nitamleta mara moja moja, anapiga mpigo mmoja mmoja. Ndio dharabati hizo eh. Zina jina lake, majina ya kiuni, hatuna haja kuwataja. Sote tunafahamu zetu sisi, tunaelewa nafikiri eh. Haya. Wengine wanasema sema basi hizo. Ni hivyo hivyo bwana, tushafahamiana. Haya, au ima muda maalum au yale mapigo maalum, sawa eh? Salafu wanasema najuzu hivyo. Qalu, wamesema lianna alhajata, kwa kuwa haja tadu ilayhi, inalingania, inapelekea mtu kutaka. Inaweza kuwa mtu ana wanyama wake akabahatika ana majike, na kuna mwingine ana majike na madume, au jike lake jamaa hapa alifanyi kazi, dume lake sijui, mfahamu eh? Natokea hivyo, kila akipandishia dume lake haoni natija yote, natokea hivyo. Anaambia mkipeleke kwa jirani hapo, akipeleka kwa jirani, jirani anaona panatoka natija kwa wingi, anasema hapa nisogee kwa jirani hapa nitapata natija nzuri na mimi. Basi kwa mpango kama ule sema salaf, kumkodi lile fahali kwa muda maalum au kwa mapigo maalum nafaa, kwa sababu haja inapelekea kwa inahitajia vile. Wa hiya manfaatu, manfaa maksudi inakusudiwa. Wa hamalu nahya, na wakaipelekea kwamba kule kukatazwa ala tanzihi, sio kwamba ni taharimi. Tanzihi ni karaha, ashadu karaha, inapelekea karibu ya haramu, lakini si haramu, sawa. Wa huwa khilafu asli, lakini hawa itakuwa kwenda kinyume na asli ya hadithi ilivyo, tukatawili hivyo. Na kisha kwamba salafu wamesema hivyo, basi tena itakuwa mtu akidhikika anaweza kufanya hivyo. Pengine jamaa naye anasema na mimi dume langu nilipandishie tu litoe manguvu, sitoe kitu mimi, basi na yeye ana haja, basi atafanya tena hivyo, hana budi tena. Lakini akimpata mtu mwema, ambia lete tu wewe, ila ukihitaji jike yako ilete tu hapa. Fahali ile ulikuwa nalo hapa lina nguvu barabara, halina tabu. Nahitaji si fahali lenyewe sasa linahitaji liletewe hapa. Basi hamna shida. Hadithi imekwisha hapo eh? Hadithi imekwisha hapo, fiqhul hadithi. Fiqhul hadithi. Kwanza hapa anasema almaana alijmali annahyu an akhdhi alujra, hadithi inakataza kuchukua ujira an ma yaqumu bihi alfalu, kutokana na kitu ambacho unasimamia kwa kitu kama hicho, lile fahali lile dume lile, min talqihi aluntha, kutokana na kumpandishia jike, min kulli hayawani, basi Sio kwa ajili ya ngamia tu, ng'ombe, mbuzi, kondoo, basi hata kama kuna farasi, paka, mijibwa. Mama, oh, kuna mbegu nzuri ya paka huyu dume, lakini halitoi liko ndani ya nyumba yake. Na wewe una paka wako mwenyewe unasema nataka mpate mbegu ya dume. Maana kuna manufaa na paka na huku na mtu anataka kutumia, anasema haiwezekani. Imeharamishwa kwa kuchukua kwa ujira. Kipandishia bure bure basi. Kwa kuchukua ujira ndio ilikuwa ni haramu, kataza hadithi. Alfahlu huwa aldhakaru alladhi huwa dhiddu aluntha. Hapa fahali hili ni mwanamume huyu ambaye ni kinyume cha mwanamke, dume hili fahali. Walmuradu huna fi alhayawani, na hapa mkusudiwa ni katika hayawani mkusudiwa. Wakad yutlaqu ala bani adam, pia dume la kibinadamu pia inaitwa fahali. Fahali kweli, na watu wenzetu Kenya hutumia sana neno fahali huyu. Haya, fi kul hadithi anasema tahrimu akhdhi al-ujrati ala dhirabi al-fahli. Hadithi inaharamisha kuchukua ujira juu ya kupandishia huyu fahali. Wa huwa kauli jumhur, ni kauli ya jumhuri. Walakin, lakini fi kauli akhar, katika kauli nyingine lishafiia, ya dhehebu la Shafiia, wal Hanabila, na Hanabila la Imam Ahmad bin Hanbal, madhehebu ya Imam wawili, Imam Shafi na Imam Ahmad bin Hanbal rahimahumullah. Wa huwa marwiyun an Malik, mpokea kutoka Imam Malik rahimahullah aidha vile vile, anna ijarat alfahli, kukodisha dume, tajuzu lidhurabi, inajuzu kwa ajili ya kupandishia. Tumefahamiana eh? Ndani kuna kauli ndani ya dhehebu la Imam Shafi na Imam Ahmad, na pia imepokewa kutoka Imam Malik vile vile, inajuzu kukodisha fahali kwa ajili ya kupandishia. Idha kana aldharabu limuddati ma'luma, ikiwa kule kupandishia kwa muda maalum, eh? Muda maalum, na muda si lazima ati ndio kama vile vilivyosema wiki. Chukua huyu saa moja nzima nenda naye, au kaa naye pembeni, mkuja jiki lako, mchukue dume sasa hivi saa 4 mpaka saa 5, saa 5 shughuli imeshamalizika, mimi mnanipa kitu kadhaa, hapa. Au kanat darabatu maaluma, au kamkodisha kwa mapigo maalum. Mwenye dume yuko macho anatazama tu, shughuli pigo la kwanza imemalizika, anasema naweka hesabu moja hilo kama tano, matatu au mawili, ili mradi leo mawili bwana, baki mangapi? Matatu, basi mawili njoo kesho, namna hiyo. Wewe pengine karibu mawili kaenda zake kesho, baki moja tuliweke kesho tena nyingine, yakamalizika. Na juzu kufanya kama hivi, sawa. Wahamalu nahya ala tanzihi, na wameichukulia ile nahi kwa tanzihi. Humu kwenye kitabu Subul Salam amesema hivyo na huyu amesema na hivyo hivyo, lakini ndani Subul Salam amesema wao watakuwa wamekhalifu dhahiri hadithi wao, au walisema hivi ndani ya Subul Salam As-Sanani rahimahullah anasema wao watakuwa wamekhalifu nafsi ya dhahiri hadithi, na dhahiri hadithi wametakuwa wamekhalifu. Lakini ndio ulama ndio wamechakachua, wametizama, wameona kwamba inajuzu kwa maslaha na manufaa. Anasema waqad jaa anil Hasan, imekuja pia kutokana na Al-Hasan wa Ibn Sirin. Al-Hasan huyu nafikiri Hasan al-Basri na Ibn Sirin rahimahumullah. Haya masala yamekuja hivi hivi, aljawazu, hadha aljawazu, huku kwamba kujuzu, fi mithli hadha alhali, katika hali kama hii nafaa, inaonyesha ni jambo linafaa kupandishia kwa ujira, lakini kwa muda maalum au kwa mapigo maalum. Nafikiri iko wazi eh? Haya basi, na sisi tutafikia hapo leo. Hiyo hadithi ya mbele hiyo ina maneno imenishughulisha na haijakaa sana sawa, kwa hivyo sitoingia kuisomesha mpaka ikae vizuri. Inshallah taala wiki ijayo itakuwa shaka vizuri. Wallahu wa rasuluhu alam.
Wafaqana Allahu wa iyyakum ma yuhibbu. Naam bwana. Naam.
Haya masala ya maji
Maji. Masala maji, naam.
kwa zama tunazoishi sasa hivi, pengine mtu atataka